Malango ya kuzimu ambayo kuzimu ilikuwa imenishikilia mimi, nikakaa na tunguli, mimi nikawa mzinzi. Neno lile lilipenya kwa yule mwanamke Msamaria, hata alipokuwa na wanaume kadhaa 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 kadhaa, ile roho ya zinaa iliyokuwa ndani yake, lile neno lililotoka kwa Yesu lilibomoa ile miamba yote. Na alipotoka mbele za Yesu alienda, na alipofika kwa wale watu kijijini, kijiji kizima kilikuja kumpokea Yesu. Leo hata mtu mmoja, tukiwa watu watano twamhubiria mtu mmoja hawezi okoka. Lakini mtu mmoja aliyebeba neno ambaye lina uwezo wa kupasua miamba liliokoa kijiji kizima. Ni nini kimeenda makosa katika wokovu? Neno ambalo ndio linabeba imani, ambaye ndio itakaonifikisha kwenye destiny yangu, ambaye lile neno linatakiwa libomoe malango ya kuzimu, lile neno linatakiwa libomoe kila kitu. Kwa sababu kama Kristo Yesu aliweza kunifanya mimi nikawa kama nilivyo sasa, anaweza kufanya kila kitu. Lakini leo tunaona kwamba mimi nilimwamini Yesu kwamba nampa maisha yangu anipeleke mbinguni, kila siku nasema, alafu leo nimekosa chakula siku moja, unaanza kutetereka kwamba uliombewa ukaonekana kwamba umepona, alafu leo ukaugua tena, umeshakata tamaa. Ni kitu gani kimeingia ndani ya mwanadamu huyu? Neno la mwanzo limeondoka, na kwa sababu halipo, hata akaletewa neno gani tena haliwezi kufanya kazi ndani yake, kwa sababu lile neno la kwanza ndio lilipasua miamba ya adui, malango ya adui, yeye akachukuliwa, akaondolewa kwenye ufalme wa shetani, akaingizwa kwenye ufalme wa nuru. Sasa umerudi kwa ufalme wa shetani, unatafuta neno gani lingine likuondoe? Litafute lile la kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo kila mtu atatafuta ni neno gani ambalo amelipoteza ndani yake, ili Bwana katika hilo tuweze kusimama katika imani, ili wokovu wetu usitetereke. Usitetereke. Kwa hiyo tunaona kwamba hii taifa la Israeli, kitu ambacho kiliwafanya wakashindwa kufika katika nchi ya ahadi ni kwa sababu walipoteza neno la kwanza. Nisikilize nikueleze hichi ninachosema na wewe. Walishindwa, lakini kwani Mungu alikuwa hasemi nao njiani? Si alikuwa anasema nao kila siku, anasema nao kila siku, anajaribu kuwafanyia hivi. Mara haya wape mana, wape kware, wape maji. Lakini maneno yote haya, faraja zote hizo hazikuweza kuwaingiza hata Musa mwenyewe, kwa sababu walipoteza kitu ambacho kilikuwa cha thamani sana, ambacho ndio kilikuwa kibebe imani ambayo wangetembea nao mpaka waingie katika nchi ya ahadi. Wale ambao hawakusikia neno lile ndio walienda, ndio waliingia. Yoshua na Kalebu ambaye walitunza lile neno. Hao wajinga wengine wanaambiwa waende wakakague kule, wanarudi wanaleta maneno yaliyokosa matumaini. Ni mara ngapi tunapeana maneno asubuhi tu unamwambia mwenzako kwamba oh, hii haiwezekani. Wewe hilo neno ametoa wapi? Mwenzako alikuwa amesimama, amesimamia neno lake la wokovu, anamwamini Mungu. Wewe unamwambia hii sijui kwa kweli, sielewi, hebu nenda kamuone fulani. Tayari ushamvunja moyo, tayari ushaondoa lile neno ndani yake, tayari yule mtu ameshakuwa mtupu. Akishakuwa mtupu, shetani anapenya. Sasa hata akienda kutafuta mtumishi gani, maneno yote atakayoambiwa hayatakuwa na uwezo mpaka arudie lile la mwanzo. Maana yake ni nini? Maana yake ule upenyo ulioachwa wazi mpaka adui akapenyeza, lazima ufungwe, na hautafungwa ila kwa neno ambalo kwanza ndio ulibomoa ufalme wa shetani, kwa sababu lile neno ndio lilikuwa na nguvu. Ile nguvu ndio ilikuwa na uwezo wa kuweza, kwa sababu ndani yake alipokea imani, ambayo hiyo imani ndio ilimfanya yeye akakubali kumpa Yesu maisha yake. Sasa hiyo imani ndio ambayo inatakiwa kutembea nao. Akaamini kwamba Yesu alikufa kwa ajili yake, akaamini kwamba Yesu alifufuka kwa ajili yake, akaamini Yesu alipaa kwa ajili yake, akaamini Yesu alisulubiwa kwa ajili yake. Nafsi yake ikavunjwa vunjwa, ikapondwa pondwa, ikaharibiwa haribiwa, mpaka akafika mahali akajiona yeye si kitu tena. Sasa leo watu tuko makanisani kila siku, kila mtu anajiona yeye bado ni kitu, yeye bado anajiona ni kitu, anajiona ni kitu, mpaka unafika mahali wewe uliookoka, wewe mimi ambaye niliokoka naanza kumchallenge Mungu kwenye neno lake. Hivyo uone kama kuna uharibifu mkubwa sana umefanyika ndani. Imani amegeuka kuwa adui yetu kwa sababu tumemfunga mikono, tumemzuia asifanye kazi yake, kwa sababu hawezi kutenda kazi yake nje ya neno lake Bwana. Kwa hiyo mimi nirudi mahali ambapo nilipokea ile imani ya Kristo ambayo ndio ikanipa mimi kuingia. Mimi nilikuwa Muislamu, nikapokea imani ya Kristo. Sijaelewa watu wanaingia na wadudu gani kichwani. Mungu atusaidie tuweze kupona. Hawa wadudu wanaoingia huku ndani maana yake ni mapepo. Kwamba Mungu atusaidie. Mimi nilikuwa siamini, naamini kitu kingine.
Alafu leo Kristo Yesu ameniokoa, nikasikia Injili, nikakubali, nikaokoka. Alafu kishaingia ndani ya wokovu unaanza kufanya bla bla, unaanza kufanya mchezo. Hivi huoni kama kuna shida hapo ndani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna shida. Iko shida. Kwa hiyo sio swala la kukaa ndani ya kanisa, sio swala la kuja kanisani, sio swala la kutumika, ni swala la kusimamia imani ambayo niliipokea mwanzo. Paulo anasema jamani, imani mliyopokea mzishikeni, uizuie ikae na nyinyi, kwamba ukiipoteza hiyo kuipata ni kazi. Wale walioleta taarifa mbaya kwa taifa la Israeli walisababisha Israeli wakaangamia, kwa sababu waliondoa imani ndani yao, pamoja na kwamba ilikuwa inadondoka dondoka dondoka dondoka, wale walikwenda kuimaliza kabisa. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa washasogea. Mungu anaendelea nao, anawapa neema, anawasaidia, anawasema haya jamani, twendeni tu, haya wape tu, waache tu walie, lakini wape tu, haya waache tu wanung'unike. Wanafika tena, wanakaribia, watu wanaenda, wanaona asali, wanaona mazabibu, wanaona nini hizo nini, mizeituni, mizabibu, asali, maziwa, na wanabeba, wanachuma, wanabeba, wanaleta, alafu bado wanakuja kuleta taarifa mbaya. Ni nini? Neno la mwanzo liliondoka. Lakini waliokuwa wamelitunza Caleb na Joshua wakasema hapana, tangu mwanzo neno alilolisema Mungu kwetu, hilo tu lilikuwa limeshaondoa nguvu, kila kitu na mamlaka juu ya watu hao. Hata kama mnawaona kwamba ni wakubwa namna gani, hawana kitu tena ndani yao, kwa sababu Mungu ametupa sisi ile nchi. Na hao ndio waliingiza watu nani, Caleb na Joshua ndio waliingia na wakaingiza wale watu wachache ambao walioingizwa mahali pale. Sasa tunapoangalia swala la imani, imani sio ya kwenda kuokota barabarani. Sio kila siku mtu anaenda akiokota imani barabarani. Labda ile ya kutafuta Blue Band na mikate ambayo watu wanazunguka kwenda kuitafuta. Lakini imani kwa ajili ya Kristo Yesu haiokotwi okotwi. Imani ilitoka kwake. Mimi nikaamini, nilipoamini nikapokea hiyo imani ambayo itanisustain, itanipa nafasi mimi ya kuweza kuishi sasa niwe juu ya malango haya ambayo Yesu alisema katika ile Mathayo 16 ya kwamba sasa katika mwamba huu analijenga kanisa lake ambalo malango ya kuzimu haitalishinda. Kwa maana hiyo sasa mimi niweze kukaa hapo mahali ambapo hayo malango sasa, huo uweza, hayo mamlaka ya adui shetani yasiwe na nguvu dhidi na idha juu yangu mimi. Sasa taifa la Israeli tunaliona kwamba lilishindwa kufika mahali lilikotakiwa kufika, kwa sababu katika ile nchi ya ahadi kwa asilimia kubwa wale waliotoka na kelele na furaha wakitazamia kuingia. Hili jambo mimi naongea na asubuhi tumehubiriwa, mimi nimetafakari nikaenda nikafika mbali. Naliongea lakini huwa nawaza sana kwamba jinsi ilivyokuwa kwa taifa la Israeli ndivyo itakavyokuwa kwa kanisa la leo. Waliopokea wokovu wakaishi ndani ya wokovu ni wengi watabaki. Hiyo taarifa ipokee vizuri sana. Ni wengi watafanya nini? Watabaki. Kwa sababu katika maisha yetu tumefika mahali pa kumzoea Mungu. Kama vile ambavyo Israeli ambavyo waliifanya. Walivyouona ule upendo wa Mungu ulipowatoa kule Misri, walifikiri wanaweza wakacheza naye wakafanya mzaa. Ni kweli wanaweza, lakini haikuwa kwa sura hii. Mchezo wowote ambao unataka kucheza na Mungu, usiingize imani ndani. Ukiingiza imani ni kumtukanisha yeye. Kwa sababu kama katika taifa la Israeli hakusema, ila alisema mwisho wao ni nini. Kwa hiyo kitu alikuwa anatafuta kwao ni utii. Sasa ili mimi niweze kumfurahisha Mungu katika imani, lazima utii ukae ndani yangu. Whether nimeelewa kitu ama sikuelewa kitu chake, lakini utii wangu utii hicho alichosema. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Sasa kama ilivyokuwa katika taifa lile, walivyoenda wakaenda, wale waliotoka Misri walimzoea kwa sababu waliona utetezi wake tangu wakiwa Gosheni. Kwa hiyo walifeel, walifurahia ile kwamba watu wana wa Mungu, wana wa Mungu. Sio makanisa watu waliokoka ndio sasa hivi hapa. Sisi tumeokoka, sisi ni wana wa Mungu. Sisi tumeokoka, sisi ni wana wa Mungu na tunabaki. Tunafanya nini? Tunabaki. Waliokuwa Gosheni wakaona ule wema wa Mungu ambao Mungu aliuonyesha kwao, wakaona jinsi wenzao wanakufa. Wako Gosheni wanaona jinsi wenzao wanakufa. Wako Gosheni wanaona Jinsi inzi wanavyozurura kwa nchi hiyo, wako Gosheni wanaona jinsi chawa zinavyotafuna watu, wako Gosheni wanaona jinsi watu wanavyoshindwa kunywa maji kwa sababu mito imegeuka kuwa damu, lakini wao kwao kuna maji. Kwa hiyo wakaona Mungu ni wa kwao. Kama jinsi ambavyo tuliokoka tunaona kwamba Mungu ni wa kwetu. Mungu sio wa kwetu, Mungu ni wa kila mwenye nafsi. Ndio maana anasema wa kwanza atakuwa nini? Wa mwisho, na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Kwa hiyo wale wakasema Mungu ni wa kwao. Tena hii ni mimi nasema, inawezekana hata walioingia wengi ni wale waliotoka Misri ambao ni wa Misri wenyewe, katika wale ambao wale wa Misri ambao waliescape, kwa sababu wale walikula joto ya nchi wakakimbilia Gosheni. Kwa hiyo hawana hamu ya kurudi kule kwao tena. Kwa hiyo waliposhikana na Mungu walishikana naye kweli kweli, hao wengine wakajihesabia haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna Wamisri ambao waliondoka na taifa la Israeli wakaenda wakaingia katika jamii huko na Bwana aliwapokea. Sasa kama jinsi ilivyokuwa kwao, wale walioko kule, waliokuwa kule, asilimia kubwa hawakufika. Lakini waliozaliwa njiani, walioanzia safari njiani, ambayo hawakuwahi hata kuona huo, hata hiyo bahari ya Shamu hawakuona ikipasuka. Wanasikia historia wakisomewa. Hata hiyo sijui miimo ya damu, walipaka damu kwenye miimo, waliambiwa wao wasomewe watoto wao, walikalishwa chini wakasomewa, hawakuona. Lakini kuna watu waliona, wakamsikia malaika anapita, wakasikia vilio usiku kwenye nyumba za watu, watu wanalia, kila nyumba inalia, watu wanakufa, lakini wao wako salama. Kuna watu walisikia. Wale walikaa wakawasomea hao watoto. Wale watoto walipobaki na historia ile, wengine waliingia ambayo ni wa mwisho. Sasa sisi ambaye ni kanisa ambao tumeweza kuishi ndani ya wokovu kwa muda, tangu dunia iko katika matembezi yake mazuri mpaka tumefika dunia ishageuka sasa, tumeingia kwenye ukurasa mwingine ambao hata jema halitaonekana tena duniani. Lakini sasa tunajisikilizia kwamba tuna Mungu kwa sababu tulikuwa naye kule, alitupa hiki akatufanyia hivi, alitupa hiki, alinipa kazi, alinipa mume, alinipa gari, alinipa siu kitu gani, alinipa nini na nini na nini. Lakini kuna watu ambao watafukuzika kwao kama vile Wamisri ambavyo ilivyokuwa. Kama hivi tunavyoona, kuna watu kutokana na yale mapigo ambayo Mungu atayapiga kule kwenye nchi zao, nyumba zao na dini zao, ile force watatoka nayo huko ni kama ile ya Wamisri wakiwakimbilia Gosheni kutafuta hifadhi, na ndio itakuwa ndio wakati wa kuondoka. Kwa hiyo wataondoka, wale watabaki wakiamini kwa sababu ya yale ambayo wameyaona kwao. Lakini sisi kwa sababu tumekaa ndani ya wokovu na tumeshadanganyika tayari kwamba wokovu tunaenda tu tunaenda kama tulivyofundishwa asubuhi, tutajikuta watu wengi saa ile kama alivyosema mtumishi wa Mungu itafika na tutajikuta tumebaki, kwamba hivyo ndivyo ilivyo. Sasa imani, Biblia inaposema shika sana ulicho nacho, yule mwovu asije akakiiba akakichukua, kwa sababu imani ndiyo inayotakiwa inifikishe mimi, na imani ndiyo ingewafikisha taifa la Israeli. Na kwa sababu hawakuliamini tena lile neno la mwanzo, ndio maana katika maisha yao kila hatua walienda wakinung'unika, walienda wakilalamika, walienda wakimshutumu Musa, walienda mara wakigeuka na kutengeneza ndama njiani, walienda wakichukua, mara wamechukua miungu tena mengine, wanaenda kuchongesha. Yani walienda wakiwa na mambo mengi katika safari zao, hao tunaona hawakuweza kufika. Sasa neema ya Mungu iweze kututosha. Sitaki kurudi, lakini Roho Mungu anaconnectigi sana mafundisho kama asubuhi ambapo tulivyofundishwa. Sasa ni imani ndio itakayoweza kutuwezesha sisi tuweze kusimama. Mtu usije ukasema ati kwamba kesho itakuja, kesho kutwa itakuja. Inaweza isiwepo tena kwangu ama inaweza isiwepo kwako. Israeli walitakiwa waamini neno walilolisikia watembee nalo, lakini mchanganyo wa njiani mpaka wanafika mahali wanatamani kuona wafanyeje waweze kukaa vizuri, neno lile lilishaondoka. Maanake ni kwamba kanisa inafika mahali mtu anajichanganya kiasi ambacho anapoteza kujua thamani ya wokovu alionao na kwa nini aliokoka. Sasa unapopoteza thamani ya wokovu na hata kupoteza kujua kwa nini uliokoka, humfanya mtu akazurura jangwani, kwa sababu inamuia ngumu kurudia pale mahali. Nikisema hivyo namaanisha nini? Ulimwengu wake wa kiroho unakuwa umekorogeka. Kama vile ufahamu wa mtu na akili ya mtu inaweza ikakorogeka, ukajikuta kwamba umekuwa na vitu vingi, alafu unataka kufanya kitu fulani, inabidi kwanza utulize akili ndipo uweze sasa kuengage, yani kuingiza ufahamu wako Uweze kupokea ile taarifa ambayo inakujilia kwamba ni nini natakiwa kufanya, ndipo sasa niweze kutendea kazi. Otherwise taarifa unaisikia kwamba natakiwa kufanya hivi, natakiwa kutuma hela kwa mtu, alafu unabaki una vitu vingine vingi vya kufanya na kichwa inakuwa haijatulia. So unaweza hata ukatuma pesa zikaenda kwengine, ama unaweza ukafanya transaction kwa namna nyingine isikamilike, kwa sababu kichwa kiko mahali pengine, mawazo yako mahali kwengine, na unachofanya ni chengine. Kwa hiyo inabidi mtu ajikusanye kwanza, akili yako, fahamu wako, kila kitu chako kiingie hapo, kibaki na hicho ambacho natakiwa kutuma pesa. Sasa ukishajikusanya ndio utaanza hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka ile ya mwisho unaotuma. Hautakorogeka katikati. La sivyo utajikuta ndani ya utendaji wa wokovu kunatokea shida, na matokeo yake ile taarifa ambayo uliipata hautaweza kuitekeleza vizuri. Kwa hiyo wengi unakuta taarifa ya wokovu ambayo tumeipokea inakuwa ngumu, haitekelezeki, mpaka wokovu unaonekana mgumu kwa sababu ya kushindwa kuruhusu imani ikabeba ili mimi kuweza kupenya katika hili, na matokeo yake najikuta.